Kuna mtu anaitwa Sallam.
Sallam SK.
Yes. Nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha.
Utakuwa umetisha.
Kuna mtu anaitwa Sallam. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri.
Yeah.
Ukitaka international collaboration zozote, lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda ma Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Sallam. Kama ushasikia Sallam anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria.
Kuondoka naye Nigeria. Yeah.
Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilimlipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni.
Okay.
Sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu kusema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi.
Okay.
Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu.
Yeah.
Baada ya kwenda Nigeria, Sallam, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Sallam aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu.
Ah, okay.
Sio, umeelewa? Tukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi.
Pale ofisini pale.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu la kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia ukitufollow kupitia Instagram yetu @MwendoKasiTV pale Instagram ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya. Mimi naitwa Falcon pale Instagram pia FalconLife_. Moja kati ya manager wakubwa kutokea Tanzania, moja kati ya managers ambao wanafanya vizuri kwenye kuwasimamia wasanii, Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz na manager pia wa Wasafi kwa ujumla, amefanyiwa interview na Salama, moja kati ya watangazaji kutokea Tanzania, na kwenye interview hiyo amefunguka vitu vingi sana ambavyo nitakwenda kukwambia leo, lakini kitu kikubwa ambacho amekizungumza na kiweka clear kabisa ni ile swala lake la yeye kuwa na bifu na Harmonize. Aliulizwa bifu lake na Harmonize lilianzia wapi, kwa sababu ni watu ambao tunajua hawako vizuri, japo tayari tunajua Harmonize hayupo Wasafi, lakini kuna namna ambavyo wao hawako vizuri kabisa. So Sallam aliulizwa, na tukirudi nyuma kabla ya kusema Sallam alijibu nini, tutakumbuka Harmonize alishawahi kuliweka ili swala wazi baada ya Harmonize kudondoka kutokea kwenye tour yake Marekani. Alivyorudi ni moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni hili pia, na alifunguka vitu vingi sana, lakini ningekumbusha tu Harmonize aliweka wazi swala hili jinsi ambavyo lilianza, na kikukumbusha tu alichokizungumza ni kwamba Harmonize alikuwa ameenda, tutakumbuka alikuwa ameenda Nigeria ambako alienda na Sallam SK, na kwa maelezo yake Harmonize ni kwamba yeye alikuwa amelipia kila kitu kwenye gharama ambazo zilihusika kwa ajili ya kwenda Nigeria. Alimlipia tiketi Sallam pamoja na yeye, lakini pia alilipa gharama za malazi, chakula na kila kitu ambacho kilitumika wakati wamekwenda nchini Nigeria, kwa maana yeye na Sallam SK. Lakini wakati wako Nigeria ili trend moja kati ya picha ambayo Harmonize alikuwa amepiga picha kama analivuta lisigara fulani hivi likubwa afu linatoa sana moshi, so watu waliichukulia ile kama ni mhadarati aina ya bangi, na hiyo ilimpelekea pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi hicho, ndugu Paul Makonda kupata nafasi ya kulizungumzia hili swala, na alipoposti alisema kwamba huyu kijana atakaporudi Tanzania basi achunguzwe, na ikigundulika kama kile ambacho alikuwa anakitumia ni mhadarati kwa maana ya bangi, basi aweze kupelekwa polisi na hatua zingine ziweze kuchukua hatua, kwa sababu ya yeye kuweza kutumia mahadarati aina ya bangi kama ambapo ikithibitika alikuwa anatumia kweli. Sasa lile swala lilimuuma Harmonize na kuamua kumfuata Sallam, kwa sababu alikuwa naye swali, alimfuata Sallam SK na kumwambia, yo Babtale, kitu ambacho amenifanyia sio kizuri, ameenda kunichoma kwa mkuu wa mkoa kumwambia kama mimi natumia 1 2 3 kwa msanii ambaye anakuja ndo kwanza nimeanza kufanya vizuri, career yangu ndo kwanza inachangamka, sio kitu kizuri kwa mtu kama Tale, mtu ambaye ni moja kati ya watu kwenye management, kwenda kunichafua kwa namna hii. Mimi binafsi sijafanya nini, sijapenda. So Sallam jibu ambalo alimpa Harmonize ni kwamba yeye ndiyo ambaye amefanya hivyo, kwa maana Sallam ndiyo ambaye amefanya hivyo. Hilo swali lilimfanya Harmonize akasirike sana na kuweza kutoongea na Sallam. Lakini Sallam kitu ambacho alikizungumza ni kwamba walikuwa wakipokea simu nyingi sana kutokea serikalini kwa viongozi mbalimbali wa serikali wakiwashtua kuhusiana na hili swala la Harmonize kwamba Harmonize ni kioo cha jamii, ni msanii mkubwa ambaye anatokea kwenye taasisi yenu, anapoposti picha au video akiwa anaonekana anatumia vitu vya namna ile, inakuwa haileti picha nzuri kwenye jamii. Kwa hiyo Wasafi walikuwa wakipokea simu za namna hiyo kutoka kwa viongozi wa serikali.
Lini? So hilo swala likawa limeenda hivyo, Harmonize akawa baada ya kumchana Sallam SK ikawa ni kama kuna tofauti fulani. Harmonize anasema aliporudi pale Wasafi alikuta minong'ono ya baadhi ya watu wakiwa wanamwambia Diamond kwamba unaona kijana huyo anakwenda Nigeria, anafanya hivi, anafanya vile, anataka kushindana na wewe. Utakumbuka Harmonize alizungumza kwamba mkataba ulikuwa unamruhusu kutoa nyimbo mbili tu kwa mwaka. So hizo ngoma zingine ambazo alikuwa anatoa, alikuwa akitoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kurecord, kwa ajili ya kushoot, kwa ajili ya kufanya promotion. Alikuwa akitoa pesa yake mfukoni yeye mwenyewe kwa sababu mkataba ulikuwa ukiruhusu kutoa ngoma mbili tu kwa mwaka. Ndivyo Harmonize ambavyo walikuwa walivyofika ofisini, akakuta pia kuna minong'ono mingine ya watu ambao walikuwa wakimwambia Diamond kwamba kijana anataka kushindana na yeye. So maneno yalikuwa mengi, ikaja ikatokea Harmonize ametoka Wasafi. So huo ulikuwa ni upande wake, alitaja sababu ya yeye kuweza kugombana na Salam. Lakini Salam baada ya kufanyiwa hii interview, baada ya kuulizwa swali la kwamba bifu lake na Harmonize limeanzia wapi, naye pia ametoa ufafanuzi kwa namna yake, japo sababu inaonekana ni ile ile, kwa sababu Salam ambacho amekijibu ni kwamba yeye ndiye ambaye alimpeleka Harmonize Nigeria na walienda kukaa kwa muda wa takriban wiki moja kwa ajili ya kumtafutia connection, kumtambulisha pia kwenye soko la Nigeria pamoja na kutafuta collaboration kadhaa. So kilichotokea baada ya kuwa wako kule ndo ile picha ilitrend na mkuu wa mkoa Bwana Paul Makonda akasema kile ambacho alikisema, kwa maana huyu kijana akirudi achunguzwe na ikigundulika anachotumia ni bangi basi awekwe ndani. So anasema pia Salam kwamba Harmonize ni kweli alimfuata na akamwambia kwamba Babu Tale amefanya 1 2 3 na anachotaka ni kunichafua. Sasa Salamu ni kweli alimjibu kwamba mimi ndio ambaye nimefanya hivyo, huku Salam pia akielezea kwamba walikuwa wakipokea simu nyingi kutoka kwa viongozi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio swala lao wao kutozungumza likawa limeanzia hapo. Salam na Harmonize wakawa hawazungumzi kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya Harmonize kuondoka Wasafi, lakini pia baada ya Harmonize kuondoka Wasafi bifu lao liliendelea kuwepo, na tutakumbuka msibani, wakati wa msiba wa mke wa meneja Tale alitokea Harmonize pale, aliwakuta kina Salam tayari wako pale, lakini timu yote ambayo alikuja nayo Harmonize ilimsalimia Salam na aliwapa mkono kwa maana ya kuitikia salam, lakini ilipofikia zamu ya Harmonize kumpa mkono hakupokea mkono Harmonize, alikataa salamu ya Harmonize ikiwa inaendeleza bifu lao. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui sababu ya Harmonize na Sallam SK kugombana, ndio hiyo. Ni swala la yeye kuzushiwa kwa mujibu wake, au sio, au jina lake kuchafuliwa kwa viongozi kwamba yeye ni mtumiaji wa bangi na Babu Tale, lakini Salamu akamwambia sio Babu Tale ambaye amefanya hivyo, ni mimi. Kwa hiyo hii ndio ambayo ilikuwa sababu ya hawa wawili kutokuongea, kuwa na bifu la hapa na pale, kutupiana vijembe vya hapa na pale. Sababu kubwa ya wao kufanya hivyo ndio hiyo. Acha komenti yako hapo, subscribe, like, share, comment, lakini pia unaweza kutufollow kupitia mtandao wa Instagram @MwendokasiTV.
Kuna mtu anaitwa Salamu.
Sallam SK.
Yes. Nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha.
Utakuwa umetisha.
Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri.
Yeah.
Ukitaka international collaboration zozote lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria.
Kuondoka naye Nigeria. Yeah.
Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni.
Okay.
I'm sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu kusema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi.
Okay.
Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu.
Yeah.
Baada ya kwenda Nigeria Salam, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu.
Ah, okay.
Sio, umeelewa? Tukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi.
Pale ofisini pale.
Sio, umeelewa? Kaenda ikaisha. Nikasema natakiwa nitafute manager kwa sababu nikiwa nasafiri na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro.